Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu ambao klabu ya Young Africans tumeuita kwa ajili ya kuzungumza na nyie ili kuwahabarisha mashabiki, wanachama, wapenzi na wakereketo wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao sasa hivi wako mubashara kabisa kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari kwa ajili ya kufuatilia moja kwa moja kile ambacho kinazungumzwa kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumewaita hapa kwa mambo makubwa manne ya kuwajuza. Jambo la kwanza, nyote mnafahamu klabu hii Young Africans inauelekea mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utachezwa siku ya tarehe 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na tutacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Jambo la muhimu kabisa kuliko yote ambalo mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans wanatamani kulijua kwa sasa ni hali ya kikosi chao, ratiba ya mazoezi, lakini pia kumekuwa na taarifa za majeruhi kwenye kambi yetu. Wananchi wanataka kupata update za majeraha ambayo yapo kwenye timu yetu. Hali ya kikosi sasa hivi, klabu yetu Young Africans inaendelea na mazoezi yake na tunafanya katika uwanja wa mamlaka ya bandari hapa mjini. Tunafanya hivyo kwa sababu mazoezi haya sio ya kambi, kwa maana ya kukaa. Kwa hiyo player wana train na kurudi majumbani kwao. Kwa hiyo tumeleta eneo rafiki kabisa kwa muda wa wiki hii, then next week tutashift kwenda kule Avic Town. Kwa hiyo kikosi chote ambacho kina train, wale wote ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa na wale ambao sio majeruhi wako kwenye hali nzuri na wanaendelea na mazoezi kwenye viwanja vya bandari hapa Posta jijini Dar es Salaam. Taarifa ya majeruhi ambao tulikuwa nao kwenye kambi yetu, kwa maana update zao, tulitangaza tulikuwa na majeruhi watano kwenye kikosi chetu, akiwemo Kibwana Shomari, akiwemo Yao Kouassi Attohoula, Zawadi Mauya, Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Nitaanza kuwapa taarifa ya mmoja mmoja ili wanachama waweze kujua update na wako vipi katika hali zao za kurecover hawa wachezaji wetu. Kibwana Shomari tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia kheri zake, amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri, na taarifa njema ni kwamba siku ya Jumatatu Kibwana Shomari ataanza mazoezi ya kwenye pitch. Hii ni taarifa rasmi ambayo tumepata kwa daktari wa timu yetu Moses Etutu, lakini pia tumewasiliana na mchezaji mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu Kibwana ataanza mazoezi mepesi kwenye pitch kabla ya kuja kujumuika na wenzake. Khalid Aucho yeye ameingia kwenye phase ya pili ya recovery yake na ameanza fitness sasa hivi. Kwa mujibu wa ripoti ya madaktari, tuendelee kumwombea Khalid Aucho akimaliza phase hii, phase ya tatu, naye ataanza kuingia mazoezi ya kwenye pitch, kwa maana kukanyaga uwanja, kuanza mazoezi mepesi kabla hajakuja kujoin na wenzake. Zawadi Mauya alhamdulillah, yeye anaendelea vizuri na soon as possible ata join kwenye team kwa ajili ya kuendelea mazoezi pamoja na team. Yao Kouassi Attohoula yeye baada ya vipimo kufanyiwa na daktari wetu Moses Etutu amegundulika alipata shida ya nyama za paja kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Azam Football Club na daktari amekuwa clear kabisa kutokana na recovery yake ambayo anaendelea nayo Yao Kouassi Attohoula mpaka sasa hivi. Sababu kiu ya watu wengi ni kutaka kujua kama Yao Kouassi atakuwepo kwenye mchezo wa Mamelodi au hatakuwepo. Mpaka sasa hivi kwa ripoti ya madaktari ambao tuko nayo kutokana na jeraha ambayo walipata Yao ni 50 kwa 50. Bado madaktari wanaendelea kupambana kuhakikisha anakuwa sawa, lakini sio taarifa rasmi kwamba atakuwa sawa kuelekea kwenye mchezo. Bado ipo 50 kwa 50 hali ya Kouassi Attohoula Yao. Mchezaji wa mwisho ambaye alipata majeruhi ni Profesa mpira Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua baada ya mechi dhidi ya Azam Football Club, kesho yake alienda kufanyiwa vipimo na hagundulika alipata shida ya goti. Wakati akiwa kwenye taratibu za kuanza matibabu, ikatokea neema ya kuitwa kwenye timu yao ya taifa ya Ivory Coast, mabingwa wa soka barani Afrika sasa hivi. Wito ule ulikuja wakati tayari sisi tunaripoti kwamba Pacome Zouzoua amepata jeraha la goti. Kwa tukafanya mawasiliano na national team ya Ivory Coast, na unaofahamu national team pia na yenyewe ina jopo lake la madaktari. Kwa wakatuomba, tunaomba huyo mchezaji aje kwa umuhimu wake, tuangalie na sisi kama tunaweza kusaidia matibabu yake aweze pia kutumika kwenye michezo yetu kama atawahi kuwa sawa. Uongozi ukaona ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa mchezaji mwenyewe ni ndoto yake kucheza timu ya taifa, na national team imeonyesha kumjali huyu mchezaji. Imefanya mawasiliano, sisi tukafanya jitihada, Pacome Zouzoua profesa wa mpira akasafiri kwenda kujoin na national team. Kwa taarifa sasa ya injury yake tutakuja kuitoa sasa baada ya madaktari hawa wa timu mbili, hawa wa Yanga ambao walituma ripoti ambayo tunayo ya afya ya Pacome, lakini pia na madaktari wa Ivory Coast kwa pamoja sasa wakijadiliana wao watugea sisi update kujua profesa wa mpira Pacome Zouzoua kama atakuwa nje ya uwanja atakuwa kipindi gani, na kama atarudi atarudi kwa wakati gani. Kwa hizo ndo taarifa za updates za wachezaji wetu ambao walipata majeruhi kwenye kipindi cha tofauti tofauti. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyie ni chombo muhimu sana kwenye kuhabarisha umma, na ninaomba katika ambao nimeongea msiongeze wala msipunguze. Nendeni mkawajuze wanachama wetu, mkawajuze wa Tanzania kila ambacho nimewaambia kuhusu ripoti ya wachezaji wetu, kwa sababu ndiyo hali ambayo iko mpaka sasa hivi. Taarifa ya pili nimewaambia tuna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns robo finali ya CAF Champions League, na mechi hii itapigwa Machi 30 pale Benjamin Mkapa. Mechi hii tayari tumeshawatangazia na taarifa imeshatoka. Mechi hii itachezwa saa 3 kamili usiku pale Benjamin Mkapa. Swali ambalo wengi mmeniuliza ni Mamelodi Sundowns anawasili lini nchini? Nimekuwa na hamu na shauku ya ndugu zangu waandishi wa habari kwenda kupata hiyo story. Tunafahamu Mamelodi ni moja ya timu kubwa barani Afrika, imesheheni profile kubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kuna habari nyingi pale mnazihitaji. Kwa hiyo mkaa mnaniuliza lini Mamelodi wanawasili nchini kwa ajili ya mchezo huu wa robo finali dhidi ya Young Africans. Taarifa rasmi ambayo tumeipata baada ya kuwasiliana na wenzetu wa Mamelodi, wametuambia watawasili Dar es Salaam siku ya tarehe 28 majira ya saa 1 kamili usiku. Kwa hii ni official kabisa, tarehe 28 Mamelodi Sundowns watawasili Dar es Salaam saa 1 kamili usiku kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi yetu Benjamin Mkapa tarehe 30. Hili tumelimaliza pia. Wanakuja tarehe 28 saa 1 kamili usiku. Waandishi wa habari mlikuwa mnataka habari, mkapate habari. Tumelimaliza hili. Swali lingine ambalo wanachama walikuwa wanaliuliza na ni muhimu kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mamelodi. Mwenyekiti, unatangaza lini viingilio vya kwenda kumchinja Mamelodi Sundowns katika mechi ambayo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wamenionyesha kwamba hamasa yao ni kubwa kweli kweli msimu huu? Basi mechi hii ya Mamelodi Sundowns ni mechi namba 1. Kwa sababu sisi tumecheza mechi ya ligi, baada ya mechi ya ligi kuisha, wote walikuwa wananitumia message, walikuwa wanipigia simu, walikuwa wanauliza Young Africans ambao wana mpango wa kusafiri waje mapema na wapange ratiba zao mapema na bajeti yao waijue.
Lakini kwa wale wa Dar es Salaam pia na wao wawe kwenye utayari wa mchezo huu. Sasa hapa nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo wetu wa robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. VIP A ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Mzunguko. Na hapa kabla sijawatajia viingilio au kiingilio kilichoamuliwa kwenye mzunguko, nianze kuwaambia kwa ndugu zangu wana Yanga, lakini pia nizungumze na Watanzania kwa ujumla wapenda mpira. Wote tunakubaliana kwamba hii ni mechi kubwa. Sio tu hapa Tanzania, ni mechi kubwa zaidi barani Afrika kwenye robo finali. Hii ni fact. Mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ndiyo mechi kubwa zaidi kwenye quarter final ya CAF Champions League season hii. Na wote tunakubaliana kwamba kipindi hiki ambacho mechi hii imepangwa, imani zote mbili, kwa maana ya Waislamu na Wakristo. Waislamu tupo kwenye ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Wakristo ndugu zetu wapo kwenye ibada ya funga ya Kwaresma. Jumamosi ambayo mechi hii itapigwa, kesho yake itakuwa sikukuu ya Pasaka, kama sijakosea vizuri. Itakuwa ni mkesha wa kuamkia sikukuu ya Pasaka. Lakini kwa sisi Waislamu hii Jumamosi tutakuwa tunakaribia kuingia kwenye kumi la mwisho la kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana yake hapa sasa kwa sisi Watanzania wote tutakuwa tunawaza kuhusu familia zetu, sikukuu, tunajiandaa na sikukuu, tunajiandaa na sikukuu ya Eid au anajiandaa na sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, vitu tulivyoconsider kabla sijawatajia kiingilio cha mzunguko. Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, mechi hii inakwenda kupigwa saa 3 kamili usiku. Mechi hii ikiisha, maana yake inaisha saa 6 kasoro, usiku mwingi. Sisi wote tunajua saa 6 usiku ikishafika, usafiri pia wa umma unakuwa umeshapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake Watanzania wengi watakaokuja Benjamin Mkapa itawalazimu kama sio kukodi bodaboda au waanze kurequest usafiri binafsi warudi makwao, kwa sababu usafiri wa umma kwa muda huo utakuwa umeshastopisha kazi zake kwa kiasi kikubwa. Tulivyovizingatia vitu hivi vitatu, tukakubaliana kama Young Africans, ni kweli ni mechi kubwa zaidi barani Afrika, ni mechi ambayo kila mtu anamnayo, ni mechi ambayo watu wengi wanatamani kuja kuiona. Sisi tukasema hii ni club ya wananchi, tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu tukawaumiza wananchi. Hii ni mechi ya wananchi na tuwape wananchi mechi yao. Tusitumie mechi hii kwenda kumaliza shida zetu za kuiendesha club, tukawanyima watu haki yao ya kuja kuenjoy mechi kubwa ya robo finali. Tukawanyima wananchi kiu yao ya kutimiza ndoto zao za kwenda kuishuhudia mechi kubwa zaidi barani Afrika pale Benjamin Mkapa. Rais wa klabu ya Young Africans, kamati yake ya utendaji wakakubaliana VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure. Narudia kuwatangazia 30,000 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B, 10,000 kwa VIP C na mzunguko ni bure. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi inshallah tarehe 30.
Tunawakaribisha kuja kuishangilia klabu inayoitwa Young Africans Sports Club. Tunawakaribisha kuja kutafuta heshima ya mpira wa nchi hii. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu hayatakuwa sifa tu kwa Yanga peke yake. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu ni sifa pia kwa taifa letu. Ni sifa pia kwa mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa mpira, TFF, bodi ya ligi na stakeholders wengine. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima ya Tanzania kwenye ramani ya mpira barani Afrika. Na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa. Lakini kwa sababu ya upekee huo, uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi uwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Sisi tunataka we uje Benjamin Mkapa Jumamosi. Focus yako iwe kwenye mechi tu. Familia uhakika wa kula ubwabwa wa Pasaka upo. Kwa ndugu zangu na mimi ambao tunakuja mzunguko, tusipoteze hii fursa. Na kwa wana Yanga, uongozi ulisema hii ni mechi ya wananchi. Tunawaomba ambao mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali muwai. Mageti tutayafungua mapema iwezekanavyo. Muwai Benjamin Mkapa Jumamosi, kwa sababu wanachokwenda ukifanya wachezaji wetu, mwisho wa siku tunaokwenda kufurahi zaidi ni sisi. Kwa sisi twende tukawatengenezee wachezaji hamasa ili watufurahishe zaidi baada ya dakika 90. Nimezungumza na wanayanga na narudia kuzungumza hapa leo rasmi kwenye press conference. Kwenye mechi hii sijui labda yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja akitoa chansi za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi. Wanaisifia Mamelodi alafu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira una matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hii tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi, B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari. Bahati mbaya hakuna nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale.
Niliwaambia zamani miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment. Najua mtaenda kuchambua, kachambua nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini? Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi wa mtu kutoka Colombia, midfielder dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stephane Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yoyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yoyote anayebisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu. Nyie chambueni mnavyoweza kuchambua, ila sisi Yanga tunawapa ujumbe wetu very clear. Sisi tunakwenda kumfunga Mamelodi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Chambueni mnavyoweza, ila fact inabaki hapo, kwa sababu sisi Yanga hii mechi tunaitaka na tumeamua kwenye hii mechi. Na kama kawaida yangu, niwaambie wana Yanga wenzangu, naamini na nitaendelea kuamini mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Jambo lolote Yanga likilinuia hilo jambo, Yanga haijawahi kufeli. Yanga kama Yanga ikanuia jambo kulifanya, Yanga haijawahi kufeli. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi nipo kiongozi wa Yanga na mpaka nitakuwa mwisho wa maisha yangu. Hiyo sitabadilika. Nimeshuhudia mengi ya Yanga. Mamelodi pia tumnuie. Niwaombe wana Yanga wenzangu, huyu pia tumnuie kama tulivyowahi kunuia mengine. Tupo kwenye funga hapa. Kila mwenye dua yake anayoweza kuifanya mwana Yanga, kaa kitako, ongea na Mwenyezi Mungu, mwambie hapa hapa hapa. Unajua huu ndio wakati mzuri huu, kama msimu uliopita, yaani wakati ambako watu kama hawatuamini amini, sisi ndo tunatakaga hapo hapo, watu kama na mashaka mashaka hivi, sisi Yanga ndo tutapata manigi, yaani hapo. Wana Yanga wenzangu, hili jambo tulibebe wenyewe. Sisikilize uchambuzi wa nani wala wa nani. Uchambuzi wako wewe ni Aziz Ki anacheza kwenye pitch, atakuchambulia mechi pale dakika 90. Tuibebe mechi yetu wenyewe, tuwekee dhamira, tuinuie Mamelodi na waitu kuwafanya vibaya hawa. Wanakufa pale. Na hamasa niliyoiona kwa wanayanga, utayari wao wa hii mechi, nina confidence ya kuzungumza hata mara 60 hapo, Yanga anashinda Benjamin Mkapa.
Niliwaambia kauli hii hii mechi na Belouizdad, mkaenda kunikatia vipande mkanitunzia. Ngoja ngoja wapigwe tumtolee. Mpaka leo mmevitunza. Niliwaambia huyu anakufa goli 4 hapa. Mkajifanya wajanja mkakata, mkatunza library kwamba tukitolewa mposti. Mpaka leo mmevihifadhi, futeni vinajaza hizo MB zenu huko, futeni. Vinajaza huko storage yenu, futeni tu. Na hii ya leo najua mnakata tena hiyo. Kwamba Yanga wanamfunga Mamelodi mnakata. Au anatokea mmoja wenu anaposti kinafiki eti msikilize huyu. Sisi tunamfunga Mamelodi jamani, huu ndio ujumbe wetu Young Africans. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Na hiyo kazi wana Yanga wanakwenda kuifanya. Wetu umeshaturahisishia sisi wana Yanga. Kule ambako mzunguko wengi ambako tunakwenda tumeshaambiwa twende ni bure. Hakuna tena gagaziko la moyo hii mechi ukiifikiria kwamba hii 5,000 yangu hii, sasa kesho sikukuu na nini, tumekuachia uenjoy sikukuu yako kwenye mkesha raha tunakupa sisi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini niwakaribishe Watanzania wote wanaopenda mpira na wanaoitakia mema nchi yetu, tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ya uwanja wa nyumbani ndiyo yatakayotupeleka kwenye mchezo wa marudiano kwa kishindo. Matokeo mazuri kwenye mchezo huu ndiyo yatakayotoa wanayanga kwa nguvu kubwa kuelekea mchezo wa marudiano kwa kishindo. Nimezungumza mchezo wa marudiano kabisa kwa sababu wanayanga moja kabisa wanataka pia kuvisikia kwa sasa hivi. Mwenyekiti, Sauzi hapo tu. Sauzi hapo tu. Sisi huyu tunampiga hapa, alafu tunahamia kwao. Yaani wanayanga kama walivyofanya Rwanda, kama walivyofanya Kongo, walivyofanya mechi na Marumo Sauzi, wanataka tena kusafiri na timu yao kutoka hapa kuelekea South Africa. Sasa mimi ni nani nibishane na wanayanga wakishaamua wanataka kwenda? Wewe wanataka kwenda. Uongozi ukaniambia tutengeneze mifumo ambayo mashabiki wetu watapata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea South Africa. Namba moja. Sikiza kwa makini hapa. Namba moja. Nakumbuka last season wakati tunacheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, tulitengeneza mchezo wa twenzetu kwa Madiba ambao wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga 10 wakapata nafasi ya kujishindia tiketi na kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini. Msimu huu tunakwenda kufanya tena. Tuna twenzetu kwa Madiba season 2. Alafu tumeiongezea na slogan pale, kwao kama kwetu. Yaani kule kwao kule tunataka tupafanye kama kwetu. Unaelewa mwenezi? Yaani kule kwao kule kuwe kama kwetu. Kwa hiyo kutokea sasa hivi ambako mwana Yanga unanitazama mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mchezo wetu twenzetu kwa Madiba uko on. Bei ya kucheza ni ile ile ya shilingi 2000. Unaingia kwenye draw alafu unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia. Kabla sijakwambia zawadi ambazo zipo nyingi nyingi, ni ukumbushe kwanza jinsi ya kucheza. Na hii ni muhimu. Yaani sasa hivi ulipo hapo andika pembeni uanze kucheza. Draw ya kwanza ya ticket ni kesho. Unaelewa? Kesho draw ya kwanza ya mshindi wa kwanza anayesafiri inatoka. Jinsi ya kucheza, ingia kwenye menyu yako ya fedha ya mtandao wote unaotumia. Menyu yako ya kifedha. Nenda chagua ile lipa namba. Mnaandika eh? Aha. Kuna lipa bili, kila mtandao una maneno yake. Lipa bili. Lakini namba 4 mostly inalipa bili pale. Ushaenda pale, hatua namba 3 unachagua, wanakwambia weka namba ya kampuni. Sasa hapo muiandike namba ya kampuni ni 553 111. Baada ya menyu ya fedha unachagua lipa bili, unatakiwa uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 533 no 553 111. 553111. Baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Neno Yanga au namba 111, kisha unaweka 2000 yako. Ukishaweka 2000 unaingiza namba ya siri na moja kwa moja unaingia kwenye draw. Nimewambia kesho tunafanya draw ya kwanza, lakini tutakuwa na washindi pia wa siku. Mshindi mmoja atapata kiasi cha shilingi 200,000, mshindi mwingine atapata kiasi cha shilingi 500,000, alafu yule mwingine anapata tiketi ya kusafiri na Yanga kutoka Tanzania kwenda Afrika Kusini, ambayo ina accommodation zote. Yaani wewe unakuja na begi lako tu. Kula, kulala, kunywa na kuenjoy ni kazi yetu Yanga, kuhakikisha wewe unasafiri ukiwa comfortable. Najua mmeziandika hizo namba, watumieni wenzenu kwenye magroup, waambieni wacheze kuanzia sasa hivi, draw inakwenda kuanza. Lakini la pili, wenzangu ambao tunasafiri kwa njia ya basi, kuna watu yani, unajua kuna watu yani michongo ya ndege sio michongo yao kabisa yani. Yaani wao furaha yao, of course tunaenda Rwanda ile watu tulienjoy kweli. Yaani chini huku kuna raha fulani unaipata kwenye safari. Wakaniambia mwenyekiti, tafuta pia basi letu twende. Ndugu zangu wana Yanga ambao mnataka kusafiri na Yanga kwa njia ya ardhini, tutawatangazia namba kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo utaipiga. Ukishaipiga hiyo namba, unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi 600,000 kwa gharama za kwenda na kurudi. Tayari ninapozungumza na nyie, kuna watu kama 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Hiyo Yanga kuna level imefika, yani kuna watu hapa wanajua tushashinda, wanajiandaa na burudani ya Afrika Kusini. 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Mwenyekiti kwenye basi sisi tumo, tunataka twende kwa Madiba tukamnyoshe huko huko Mamelodi huko kwao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, fursa ya mchezo wetu imefunguliwa sasa hivi. Wai shiriki mara nyingi uwezavyo, kwa sababu ndio nafasi namba yako inaonekana mara nyingi. Cheza mara nyingi uwezavyo, uwe kwenye nafasi ya kwenda pamoja na kikosi cha, yani kwenye ndege moja na wachezaji, kwenye ndege moja na viongozi, na wewe una siti yako pale. Piga maselfie yako ya kutosha pale, mnapiga na story pale, mnaelekea Mamelodi pale Afrika Kusini kwa ajili ya kumaliza mchezo wa mzunguko wa pili. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo la mwisho ambalo nataka nizungumze na nyie ni kuhusu hamasa. Tumezoea kwenye mechi zetu za Young Africans tunampa mchezaji heshima ya hiyo mechi. Na safari hii dhidi ya Mamelodi Sundowns tumeendelea utaratibu huo huo. Sio kama tumeacha. Yaani tumeendelea. Baada ya Profesa Wabori Pacome Zouzoua kukiwasha kwenye siku yake na timu ikafanikiwa kwenda robo finali, na mechi hii pia tumempa mchezaji. Huyo mchezaji sitamsema leo. Simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa huyo mchezaji utakuja next week. Tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu, tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wanayanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakapojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda tuna tawi Kariakoo hapa gerezani hapo, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi.
Yaani hawa wana Yanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wana Yanga ambao mnanisikiliza, mko Dar es Salaam, wenye vitu wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yupo hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia. Tuzungumze kwanza wanayanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, tulimalize hili jambo. Maswali naomba nipokee machache tu, yasizidi matano. Maswali hamna? Aha, karibu.
Hatujasikia komenti ya waziri ambayo alizungumzia kuhusiana na uvaaji wa jezi. Unajua kuna mechi mbili, kuna mechi ya Simba ambayo ndio itatangulia kwa maana ya tarehe 29. Waziri alisema hataki kuona kitu ambacho mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba walikuwa wanataka kitu hizo siku za nyuma ya kuvaa jezi za timu pinzani. Lakini jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa upande wake aliweka msimamo wake na kuambia mashabiki kwamba kwa upande wao hawapo tayari kufanya yale mambo ya kishamba. Sasa tunataka kusikia pia kwa upande wa Yanga, na ukiwa afisa habari wa Yanga, mna msimamo gani juu ya mashabiki, kwa sababu ndio kauli pia ya Yanga kuambia mashabiki?
Sawa. Swali lingine au nijibu kwanza hili? Jibu kwanza, eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro. Na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu. Tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Swali lingine kama lipo. Karibu.
Mimi nataka ufafanuzi. Umetaja pale bei ya viingilio, lakini ukasema mzunguko wataingia bure. Kigezo gani ambacho unakitumia kwa hao mashabiki?
Ameuliza kwamba mzunguko ni bure, kigezo gani nakitumia? Kigezo ni bure. Yes. Kuna idadi kule mzunguko, ukijumlisha mzunguko na jukwaa la machungwa, jumla wanaingia watu 48,000. Hiyo ndio idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie bure siku hiyo. Kwa ukubwa wa mechi hii, watu wengi wanataka kuja kuiona, lakini nafasi ni watu 48. Kwa sisi kama uongozi, cha kwanza namba moja ni kuhakikisha tunafungua milango mapema, Watanzania wawahi kuja Benjamin Mkapa. Wale ambao wapo kwenye funga, utaratibu wa iftari tumeuandaa kule mule ndani. Elewa vizuri, eh? Hakuna kigezo chochote zaidi mtu kuwa hai, afya njema, kuja Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga. Yaani wewe ukijijua ni Mtanzania, unaitakia mema nchi yako, unaitakia mema maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi hii, unaitakia mema Yanga, una afya njema, njoo Benjamin Mkapa. Hakuna timu imemaster mambo ya ulinzi sasa hivi kama Yanga pale. Mliona mechi yetu na Medeama tulitangaza free. Hapakuwa na purukushani yote. Tuliweka ulinzi safi, watu wakaingia safi, hakuna kusukumana. Kwa na hii tumeiandaa hivyo hivyo kwenye high level kabisa ya usalama. Watu watakuja mapema, wataingia pakishajaa.
Tutawatangazia Watanzania, jamani, sasa uwanja umeshajaa, wengine bakini majumbani, tuongeze dua kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwa hiyo kigezo namba moja, mtu awe hai, awe na afya njema, tunamkaribisha Benjamin Mkapa. Swali lingine?
Na kujasi hapa. Sorry kidogo.
Swali.
Sawa.
Wewe tumsikilize kwanza yule, alafu tarudi kwako. Karibu.
Swali langu nafikiri umetoa taarifa kuhusiana na majeraha ya Pacome na wachezaji wengine, lakini taarifa uliyosema kwamba inaweza ikaleta taarifa rasmi ni kwamba baada ya kupata taarifa rasmi baada ya kuwa amekwenda kwenye timu ya taifa. Lakini swali langu ni kwamba wakati anaondoka, majeraha yake awali aliyokuwa nayo, pengine taarifa madaktari iliyokuwepo ni kwamba alikuwa anahofiwa pengine kukaa nje kwa muda gani, kwa maana ile taarifa ya awali kabla ya hii taarifa nyingine ambayo inaweza ikaja baada ya vipimo sasa kufanyika. Maana kuna watu wanajiuliza kuhusiana na hilo.
Sana. Unaitwa Ukwaju wewe? Ukwaju. Musa Ukwaju, nimekumbuka ndugu yangu. Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Umeelewa? Yaani hata hizi ripoti za daktari before hujakwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndiyo call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Pindike AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe? Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida, lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alivyokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu Ukwaju eh? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao. Eh bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Swali lingine. Karibu.
Yes. Alikuwa amezungumza hali nzuri. Swali ambalo no, okay sawa. Alikuwa ameuliza swali ambalo tulihitaji tueleze vizuri kwa sababu mara nyingi tunapoona mechi za Yanga zinakuwa hazina utaratibu mzuri sana mashabiki wao, haswa ile sehemu ya VIP ambapo kunakuwa kuna watu muhimu ambao tayari wameshawekea ile sehemu. Mara nyingi utakuta kuna watu wamekaa mpaka ile sehemu ambayo ya kupitia ile ambao watu wanapita. Na sometimes wanakuja hata kwenye sehemu ya uandishi wa habari wanakuja kuleta vurugu. Mmeweka kiingilio ni bure, maanake watakuja hata wale ambao hawastahili kuwepo, maanake kuna watu ambao sio watu wa mpira watakuja kufanya mambo yao tu. Usalama ambao mmeuzingatia ni hasa pia kufanya arrangement.
Wewe nani wewe? Nani? Jina lako nani? Nataka niandike Lugano. Lugano Israel kutoka EFM. Nataka kumbukumbu ndugu yangu. Nayo kumbukumbu. Lugano ameuliza kwa ambao hamjasikia. Amesema mara nyingi mechi za Yanga hazina utaratibu mzuri kwenye VIP. Hivi Lugano mara mwisho kaa VIP lini?
Mara zote nakuwa vipi?
Waandishi sasa hivi si mnakaa VIP C hapa juu hapa. Si ndio? Mmetoka hapa kwenye VIP A au ninakosea? Si mmetoka VIP A mmekuja VIP C hapa juu hapa, si ndio? Yes, maana yake shekhe, unaposema eneo la waandishi kwingine, waandishi kweli wana changamoto ya VIP A zamani, si ndio bwana? Mashabiki wakawa ticket wanakaa pia eneo la waandishi. Lakini sasa hivi serikali pale imetujengea waandishi eneo zuri zaidi, tuko very comfortable. Na hata mshabiki akija tu akishaona zile mbao meza hapa wanakaa waandishi kwa ajili ya shughuli zao.
Mmeshapata shida pale ndugu zangu ni VIP pale mnapokaa waandishi sasa hivi. Kuna shida pale? Pale kwa waandishi wanapokaa? Hiyo kwa kweli sijapata hiyo taarifa.
Tena mechi za Yanga ndo zaidi.
Sawa. Kama wanakuja wageni pale kwenye eneo lile, na hiyo taarifa tumetupatia hapa kwenye press, tutalifanyia kazi kama wanakuja. Lakini kwa jinsi palivyojengwa pale na tulivyokuwa tunaendelea, hatujaona hata mtu mmoja akiingia kwenye lile eneo. Utaratibu mwingine tumetangaza vizuri Lugano, wewe unanisikiliza. VIP zote tumetangaza bei zake hapa. VIP zote tumetangaza bei. Unanisikia vizuri? VIP yetu tumesema 30,000, B 20, C tumesema 10,000. Bure ni eneo la mzunguko na machungwa kule. Kwa hiyo VIP ukitaka kwenda mzunguko, si kuna bei zimewekwa jamani zile. Sasa kama uwanja wa Mkapa hujui Lugano.
Inawezekana shida sio nyingi, inawezekana ni wale ambao wanasimamia maeneo.
Hapana.
Inawezekana anachukua cha juu alafu anapeleka watu kwenye maeneo ambayo sio yao.
Hapana, hapana, hapana. Sio sahihi. Sio sahihi bwana. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Na mimi nikushauri bwana Lugano, ukiwa unakwenda uwanjani huwa una rekodi ya matukio, angalau tusaidie na watu wa usalama waweze. Lakini kwa hivi tu kusadikika sidhani kama ni sahihi. Hakuna tukio kama hilo bwana. Swala la mwisho kwa Sada Akida tumalize. Okay. Ameuliza kuhusu official wa mechi, kwa maana waamuzi, match commissioner, general coordinator na wengine wanawasili lini na wanatoka nchi gani. Mwamuzi wa hii mechi yetu dada yangu Sada anatoka Egypt na wasaidizi wake wengine pale. Wengine nimesahau mataifa yao, lakini waamuzi wa mechi hii wanatoka Egypt na wasaidizi wao pale. Wao wanaingia nchini wiki inayofuatia. Taratibu za robo finali, hapa kidogo niwape sana elimu. Taratibu za robo finali zipo tofauti na taratibu za group stage. Group stage, timu mwenyeji kikanuni unatakiwa ugharamie pia na mechi official wanaokuja kwenye mechi yako. Ukifika kwenye quarter final, jukumu larudi kwa CAF. Wao ndio wanawatumia ticket, wanawatumia accommodation za wote hao wanaokuja. Alafu club ile gharama wanakwenda kuilipa mwisho wa mashindano kwa kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungekuwa tunafanya si logistics za ticket, ningekwambia wanakuja lini. Kwa hiyo jambo limerudi kwa CAF, wao ndio wana align na mechi official kwa ajili ya kuja kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wiki ijayo ndio guarantee watafika.